Barabara mtazamaji na msikilizaji wa televisheni yako Muteba TV, karibu kuweza kujiunga nasi moja kwa moja katika uchambuzi wa matangazo yetu ya siku ya leo. Matangazo yetu ya siku ya leo yataongozwa kwetu fundi wa mitambo naye Muteba akiwa huko nchini Marekani. Mimi msomaji wa habari zako za siku ya leo naitwa Janvier Emmanuel Kaluya. Karibu kuweza kujiunga nasi moja kwa moja tukikujuza televisheni Muteba TV ni televisheni kubwa kabisa ambayo inapatikana huko Marekani, ikiwa na vituo vyake nchini Kongo ya Kidemokrasia, huko Kinshasa, Lubumbashi na Uvira, na kituo kingine kinapatikana huko Burundi katika mji wa Bujumbura. Moja kwa moja, ikiwa unahitaji kutuandikia, kutoa maoni yako moja kwa moja, usisite kutuandikia kupitia nambari yetu ambayo inayopita hapo chini kupitia televisheni Muteba TV. Moja kwa moja tuanze uchambuzi wetu wa siku ya leo. Tutapata nafasi ya kuchambua kuhusu vita ambavyo vinaendelea kuripotiwa jimboni Kivu ya Kusini, huko kwenye nyanja za kati, maeneo ya Kizuka, ambapo yasemekana kuwa vita viliweza kuripotiwa tangu hiyo jana, na pia huko maeneo ya Mugere vita pia viliweza kuripotiwa mida saa 11 ya asubuhi, wakati waasi wa Twirwaneho na wa M23 walijaribu kushambulia kambi ya vijana wazalendo bila mafanikio, na hapo pia raia wameanza kuyahama makao yako. Msikilizaji, tutakujuza pia hali ambayo inaendelea huko maeneo ya Rugezi ambapo waasi wa M23 pamoja na Red Tabara ambao wanaendelea kufanya liwezekanalo ili kuangalia namna gani wanaweza kuangusha Uvira, lakini mpaka sasa vita vinaendelea kupamba moto maeneo hayo. Tutakujuza kuhusu shirika za mavuguvugu ambazo wameandaa moja kwa moja kufanya tariki 26 mwezi huu wa 8, ambapo walithibitisha kuwa watakuwa na maandamano kuomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya liwezekanalo ili kuanzisha vita huko maeneo ya Kamanyola. Hii imeleta utata mjini Uvira. Kuna baadhi ya mashirika ambazo zinapingana na jambo hilo. Haya na mengine tutakukaribisha kuweza kujiunga nasi mwanzo hadi mwisho. Karibu. Naam, bila kuponda muda ambapo tutakuwa na mwalikwa wetu studio akiwa ni Bwana Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la kiraia jimboni Kivu ya Kusini, Axe Sud Sud, ambaye kabisa tuliweza kuchukua sauti yake. Atapata nafasi ya kutufasiria kuhusu vita ambavyo vinaendelea kuripotiwa maeneo mbalimbali katika milima nyanja za kati na nyanja za juu zinazoinukia milima ya Uvira. Tulikujuza kuwa mtazamaji wa televisheni Muteba TV, licha kuwa viongozi wanaendelea kufumbia macho kabisa swala la M23, lakini tunakuambia kwamba vita vinaonekana kuwa vinaendelea kusonga mbele, na wakati kabisa wa M23 wakiwa naonesha umuhimu wa kuonesha kama wanaweza kushika vijiji mbalimbali, na hapo wakiwa na force kabisa kupata nafasi ya kufika Uvira, lakini mpaka sasa kabisa hakuna jambo lolote ambalo linaloonekana kuwa, licha kuwa kila leo maskari wazalendo waskari wa Burundi wanajaribu kupanda milima za juu, lakini tukujuze kuwa huko maeneo ya Mugere wakati vita viliweza kusikika hiyo jana mida ya saa 11 za alfajiri, ilifanya wakaaji kabisa wengi kuweza kuhama maskani yao na kukimbilia vijiji kama vile vinavyopatikana umbali kabisa na huko Mugere, na huku wakithibitisha kuwa ukiangalia sehemu ya Mugere ni kila leo vita vinaendelea kuripotiwa, lakini vijana wanaonesha umuhimu kabisa na kufunga njia na kuonesha kama hawawezi kabisa kuruhusu M23 kuingia maeneo ya Mugere. Huko maeneo ya Rugezi, wakati vijana wanaendelea kabisa kushambulia ngome za Red Tabara pamoja na M23, ambapo wanajaribu kufanya liwezekano ili kwamba waweze kuwasili maeneo hayo. Lakini tusikie sauti yake Bwana Mashimango akiwa ni mratibu wa shirika jipya la kiraia ambaye kabisa sauti yake imechukuliwa kupitia sauti ama vipaza sauti vya televisheni Muteba TV. Bwana Mafikiri Mashimango, karibu na moja kwa moja tuambie kile ambacho umetuandalia kwa siku ya leo kuhusu vita ambavyo vinaendelea kuripotiwa huko maeneo ya milima inayoinukia Uvira, huko maeneo ya Rugezi na hata nafasi nyingine huko maeneo ya Mugere. Karibu.
Au niveau ya Kamanyola, au niveau ya Katogota, au niveau ya Kaziba, au niveau ya Luhwinja, pako renforcement ya Kabambi ya M23 ya Rwanda. Et keke à notre niveau comme FARDC, comme serikali ya Congo, kama hakuna vile tunajimobiliser emo, ça sera une catastrophe, itakuwa maintenant surprise fulani na tutakuwa tunapoteza watu. C'est comme ça que jana, unajua kama semaine tena liisha, palikuwa vita kabambi entre wazalendo ke tunakuwa na félicité na tunafélicité mu résistance yao entre wazalendo mu niveau ya Mugere. Mais jana tena vita ilianza depuis 5 heures du matin entre wazalendo ainsi que nani M23 Rwanda mu niveau ya Kizuka. Ikakutana mena après maaffrontement ya mingi sana, population ikakimbia kutoka Kizuka, kutoka Muuzi, bakakimbilia mingine inaitiwa Lubemba na ni Tubemba, nafasi inaitiwa Kazoso. Donc unakutana ke ile mingine watu walikimbia nani ndani, ukicomparer leo inakuwa na 20 km ya Kitoga. Kitoga inakuwa déjà directement mgroupement ya Kigoma, chefferie ya Bafuliru, mterritoire ya Uvira. Eke ile yote inakuwa une inquiétude ya kabambi nous comme raia, parce que nous avons des informations. Donc malgré que tuko mu discussion Doha, mais il y a des attaques yenye Rwanda inaendelea kufanya contre les zones za kabambi zetu za Congo. Il y a même des positions yenye M23 iko inaendelea kuattaquer dans mazone iko yenye ikuwa occupé par ces rebelles là, ina constitue une inquiétude. Na revenir mu territoire ya Uvira, mu territoire ya Uvira na Fizi, hakuna tena siri ya kwamba ukiangalia Rugezi pako résistance ya mingi ya Red Tabara yenye nous avons des informations même pako même un Twirwaneho mwenye alitokaka mu niveau ya nani ya États-Unis bien spécialisé, bako na mprotéger tous les moyens, atujuma opération na kuyafanya pale. Mais il faut kuonesha maintenant mingine stratégique yenye sai Twirwaneho Red Tabara na occupé mu moyen plateau ya Uvira na Fizi, alors qu'il faut rappeler kama mwezi wa nne, mwezi wa tatu palipitikanaka débordement, il y a toute une armée ilitokaka Rwanda, pas moins de 500 personnes, bakapitaka na ni Rurambo, Rurambo wakaingia Kaololo, Kaololo wakaingia Mikenge, wakaingia paka Minembwe. Et leo maintenant ya boga tuko nayo niveau ya Uvira, il y a partie ya Mikenge, il y a Bijabo, il y a Kajembwe, il y a Kamombo, il y a Kiruba. Ces zones-là, ça, ils sont occupées par les Red Tabara, par les Twirwaneho, et ne constituent une donc il n'a constitué une menace à Kabambi, ni pour Fizi, ni pour Uvira, même pour Kalemi. Nous avons des informations tunaisema pour que même les Twirwaneho, les Red Tabara, Rwanda, M23 ilio kama population kwa bien informée na serikali kwa informée par rapport na manœuvre bako nafanya eke banaenda en dehors na mazungumzo ya Doha. C'est comme ça que banaona kama batapita Mitamba, Mitamba déjà pako donc une belle organisation ya FARDC, bako napenda bapite Kafinda, Kafinda banashuka banafika Kikozi, Kikozi banafika hapa chini kuchini tena kwa Vira, banapita na nguka mu niveau ya hapa Makobola. Et que toutes ces informations là sur le plan sécuritaire, parce que kama mimi naisema, c'est parce que au moins tushambia bakubwa de plusieurs façons, mais panakuwa une certaine réticence. Donc unakutana kama bapendi kuitravailler trop et que si raia ndio tutakimbia, si ndio tutapata shida mingi. C'est pourquoi que tuko naangalia nini tunaweza fanya. Et je reviens encore deuxième point. Gestion ya province. Plusieurs promesses ilipaniwa na gouverneur ya province par rapport na développement ya Uvira na Fizi. Hakuna. Unakutana ba autorité provinciale ba mingi benye bako censé tuikale pamoja à chaque minute kutumika, qu'est-ce que tunaweza fanya, bako nalala Burundi, ilisifiwa na kuya Uvira kukuya kuchuma franga, banaenda franga litoka Kinshasa, ma rétrocession pour identification ziko na kuliwa ovyo, oro zile franga zingisaidia kuangalia nini tunaweza proposer, hiyo yote inakuwa ma problème.
Naam, huyu ambaye mmesikia ni Bwana Mafikiri Mashimango akiwa ni mratibu wa shirika jipya la kiraia jimboni Kivu ya Kusini, Axe Sud Sud. Moja kwa moja tutachambua kwa kifupi kabisa kuhusu mgomo baridi ambao unaandaliwa Na mashirika za mavuguvugu ikiwa Mouvement MCLA pamoja na LCA pamoja na Machozi ya Raia. Hawa walithibitisha kuwa hawaoni kabisa umuhimu wa kubaki hapa Uvira, ambapo hizo mamuvuma ziliweza kuandaa kabisa maandamano hapa mjini Uvira tariki 26 mwezi wa 8 mwaka 2025. Wanasema kwamba jeshi la FARDC pamoja na wazalendo si vizuri kubaki hapa mjini Uvira, ni vema kabisa wajiunge kwa pamoja na waende pale maeneo ya Kamanyola na nafasi zingine ili wahakikishe kabisa wameanzisha vita na M23. Lakini katika masemi yao kuna kuwa na mashirika za kiraia ambazo zimeanza kabisa kuwapinga zikisema kwamba sio muda wa maandamano katika mji wa Uvira, ni muda kabisa wa kuungana na jeshi la taifa, kwa sababu serikali inajua malengo na yale ambayo inaendelea kufanya hapa mjini Uvira. Lakini hii imeonyesha kabisa hofu na wakaaji wa Uvira wamoja wakianza kupingana, kuna wale ambao wanakubaliana nao na kuna wengine ambao hawakubaliani nao. Huo ndio uchambuzi tulikuwa nao mtazamaji wetu wa televisheni Muteba TV, ambapo iliweza kuletwa kwenu naye Janvier Emmanuel Kaluya. Ni kutakie kabisa usikilivu na kuendelea kusikiliza vipindi vyetu ambavyo vinaendelea kusalia hapo hewani. Nikutakie usiku mwema na mchana mwema kwako. Kwaherini.